Sasa hivi Simba kidogo mmekaa kimya kutokana na usajili hatuoni kwenu, na mlipanga kwamba mtabomoa kikosi ili mkipange upya ili msimu ujao mjiandae vizuri katika shirikisho, lakini shirikisho yenu hatuoni usajili wowote zaidi ya wachezaji tu kuongezea mkataba. Je, kama kwa viongozi unawashauri nini?
Nadhani tuliongea siku za nyuma, Simba ina matatizo. Na kama Simba ina matatizo, swala la usajili haliwezi kurupuka. Kuna vikao vinaendelea kujaribu kuiweka Simba sawa. Kuna vikao vinaendelea kujaribu kuiweka sawa, na mimi kama mimi katika vikao hivyo vinavyoendelea ningefurahi zaidi kama ningeona tunaenda pre-season na viongozi wengine. Viongozi hawa wameshindwa kabisa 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 kuiongoza Simba. Kwa hiyo ili Simba ibadilike na irudi katika heshima yake, ni lazima twende na viongozi wengine.
Na hao viongozi wenyewe ambao walioshindwa kuongoza Simba ni viongozi yupo? Je, ni mwenyekiti au katibu mkuu au mwekezaji? Sasa ningependa kuwafahamu hao viongozi.
Kiujumla viongozi wote wameshindwa, kwa sababu kama kiongozi mwenzako anateteleka, inafikia mahala inabidi wewe ujitokeze ili uweze kuwaeleza wanachama na mashabiki wa Simba kwamba bwana, mimi najitahidi kufanya kazi, lakini mwenzangu ananikwamisha. Basi ukiona anazidi hamuelewani, basi inabidi wewe ujiuzulu. Lakini wao ilifikia mahala timu inasafiri bila hata kiongozi hata huyu. Tunamuona msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, hauwezi wachezaji wakiangalia jukwaani pale jukwaa kuu wanaona hakuna kiongozi hata huyu mmoja, hawezi kucheza kwa moyo. Hawezi kucheza kwa moyo. Viongozi hawa huaga wanaenda kwenye sehemu ambayo wanaona yenye maslahi. Nikuchekeshe sasa ndugu mwandishi. Ilifikia mahala eti viongozi hao wanaenda kwenye kombe la Mapinduzi. Ukishinda kombe la Mapinduzi unaenda kuwakilisha wapi? Wameenda kwenye kombe la Muungano. Ukishinda kwenye kombe la Muungano unaenda kuwakilisha wapi? Lile kombe lingekuwa lina mantiki, Yanga wasingejitoa. Unanielewa eh? Lile kombe ambalo sisi tulipaswa wafanye juhudi kubwa, kombe la ligi kuu na kombe la shirikisho, walikuwa wanalidharau. Lakini pia sisi wanachama tuliendelea kupiga kelele kwa sababu huu ni mwaka wa tatu mfululizo Simba imekuwa haifanyi vizuri. Kibaya zaidi sasa, katika miaka miwili tulishika nafasi ya pili katika mazingira ambayo yalikuwa rahisi kabisa, kwamba tumekosa ubingwa lakini nafasi ya pili kwa tumewacha watu mbali. Safari hii ilikuwa ni ngumu na mpaka tunaenda tunafikia mwisho tunaikosa nafasi ya pili, tunashika nafasi ya tatu, tunaenda kombe la shirikisho. Sisi tukiwa kama Simba tulishiriki mashindano ya kimataifa na tukafanikiwa kuipaisha Tanzania, tukaleta nafasi 4. Nadhani Simba ndio imeingiza Tanzania katika nafasi 4. Lakini leo hii tunakosa hata nafasi ya pili ya kuwakilisha klabu bingwa Afrika. Hii ni aibu. Ukifikiria, ukiangalia kwamba timu ya Simba ni timu kubwa na tumecheza juzi na National Al Ahly, tukatoka hapa draw, tukatoka kule draw sare, lakini wametutoa kwa aggregate. Lakini sasa ukiangalia sasa kwenye ligi kuu, timu za ligi kuu na National ipi kubwa?
National ndio timu kubwa.
Inakuwaje si mpaka vitimu vidogo vidogo vinatusumbua? Viongozi hawafuatilii timu. Rai yangu kwa wanachama wa Simba wote popote walipo, wapenzi na mashabiki, watuunge mkono sisi. Sisi tuna kundi letu ambalo tunapambana kuhakikisha Simba inakaa vizuri. Tunaomba tuunge mkono. Nashukuru sana kupata wanachama wa Simba wa wenzetu watuunge mkono. Kuna baadhi ya kikundi cha wanachama wa Simba ambao wao ni wachumia tumbo. Hawa tulikuwa nao katika mapambano ya kutaka kuwalazimisha viongozi wajiuzuru. Tulivyokwenda kwenye uchaguzi tulikuwa nao, na hata kwenye kampeni. Cha kushangaza sasa na cha kusikitisha, akiwepo Mzee Dalali, akiwepo Ustaz Masudi, akiwepo Don King, akiwepo Haruna Nazi na wengineo chawa wao wanaofuata wao. Hawa watu sio watu wazuri ndani ya klabu ya Simba. Tulikuwa nao katika kampeni ya kumnadi mgombea wetu mwanasheria Moses Kalua, na wao walikuwa wanamkanyaga Try Again na kusema kwamba hafai, pamoja na Mangungu kwamba hawafai hawa watu kabisa, inabidi waondoke ndani ya Simba. Lakini leo hii wao ndio wako naye hivi. Hawa watu ni adui wa Simba, hawafai. Naomba niwaambie wadau wa Simba, Mzee Hassan Dalali pamoja na heshima yake kubwa, hili amejivunjia heshima. Ustaz Masudi pamoja na watu kumwamini sana, lakini huyu ni mchumia tumbo. Donki ni mchumia tumbo pamoja na Haruna Nazi. Hawa wanachama wa Simba waogope kama ukoma, na wasije wakawadanganya popote pale. Hawa watu ni wanafiki.
Na hapo hapo pia kama nyie wanachama wa Simba mmekuwa mnatupa sana lawama kama kwa Mangungu na Try Again, wakati Che Malone mwenyewe alisema tangia kwenye pre-season hamkuwepo vizuri. Kwa hiyo ina maana wachezaji kuto kujiandaa vizuri, ndio maana mkoa msimu huu mmeumaliza vizuri, maana mmeumaliza msimu vibaya. Je, kama kwa unaonaje? Maana Che Malone alisema kabisa.
Che Malone nimemsikia, lakini umemnukuu vibaya. Che Malone amesema matatizo ya Simba ni management kwenye uongozi, na ni mchezaji ambaye anaweza nikamsifu ambaye ni shujaa. Kuongea maneno kama yale ni kwa mchezaji mwingine ni ngumu, unaona bwana.
Ndio.
Lakini yeye ameweza kuongea. Kwa wachezaji kama wa Kitanzania ni ngumu kuongea. Ameongea ukweli, anajiamini kwamba hata kama watamwacha ana uwezo wa kupata timu nyingine kwa sababu ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo
Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumbebesha lawama mwekezaji Mohamed Mo Dewji kwamba yeye ndio anayeiumbisha Simba.
ndio.
Mimi binafsi namkubali sana Mohamed Dewji. Ni mshabiki wa Simba, ni mwanachama wa Simba na ni mpenzi wa Simba. Ni bahati kupata mwekezaji ambaye ana mahaba na Simba. Ninachomlaumu mimi Mohamed Dewji, kwa nini umemweka mtu halafu anaharibu, halafu unamwacha? Hicho ndio tunamlaumu sisi. Amemweka Try Again. Sasa hivi Try Again tuna mwaka wa tatu. Hatuko sawa. Tunakosa ubingwa. Anamwacha, atuambie kwa nini anamng'ang'ania? Kuna siri gani? Mohamed Dewji yeye ndo anatufelisha. Tunamtaka Mohamed Dewji Mo amuondoe Try Again, aunde bodi. Kiufupi avunje bodi. Avunje bodi, aunde bodi nyingine ya watu wa mpira. Simba watu wa mpira tunawajua. Wapo. Na kuhakikisha mwandishi wa habari katika nafasi hii niliyoipata, Simba inaweza kawa ni klabu mojawapo Afrika ambayo ina watu wa mpira kuliko watu wote Afrika. Tuna watu wa mpira kweli kweli, wewe unawajua. Wanajua mpira kweli kweli. Lakini leo hii Try Again amewatenga, hataki kushirikiana nao.
Na
Ngoja kwanza nikwambie, katika viongozi ambao wamekaa madarakani muda mrefu, tena kwa kuteuliwa, sio kwa kuchaguliwa, ni mwoga kugombea.
ndio.
Sisi kama yeye anataka uongozi achukue fomu. Unaona bwana? Wakati Evans Aveva anagombea uongozi, alimwambia agombee umakamu, akakataa. Lakini cha kushangaza baadaye akaja akaingia mlango wa uani kwa kuteuliwa, akakubali. Huyu sio kiongozi, huyu ni mchumia tumbo. Unaona bwana? Huyu sio kiongozi. Kwa hiyo ninachokwambia mimi, Mohamed Dewji Mo ili ainusuru Simba, yeye ndo akuinusuru Simba. Avunje bodi, aweke watu wa mpira. Anawajua Mo watu wa mpira, sina haja kuwataja, anawajua. Unaona?
Lakini hapo hapo nyie kama nyie wanachama, kwa sababu nyie mna hoja wenu, unaona, na pia mnaweza mkaongea na mkasikika kama kwa Mohamed Mo, na hapo hapo mnaulaumu uongozi, lakini Mangungu mlimchagua wenyewe na mkampenda mwenyewe. Ndio maana mpaka leo amesema hivi, mimi siwezi nikatoka katika hii nafasi kwa sababu wanachama wa Simba wao ndio walionichagua na wao ndio wameniweka hapa. Alafu baadaye pia sasa hivi mnamgeuka, mnamwambia kwamba yeye ndio anahujumu timu ambayo ya Simba.
Nikuulize swali. Ulikuwepo kwenye uchaguzi?
Uchaguzi ni uzoefu.
Ulikuwepo?
Ndio.
Uchaguzi ule ulikuwa ni wa figisu figisu. Mimi nilikuwepo kwenye uchaguzi mpaka dakika ya mwisho, mpaka saa 11 alfajiri kula zinahesabiwa. Moses Kaluwa anaongoza masanduku yote. Likaja baadaye likatokea vurugu kubwa sana pale ndani. Wakapitisha masanduku yao ya uongo uongo. Yule Moses Kaluwa sisi ndio alikuwa chaguo letu. Moses Kaluwa, wakili msomi, tulikuwa tuna ndio chaguo letu. Moja hapo mimi nilikuwa mbele kwenye kumpigia kampeni nikiwa na hao wasaliti wakina Mzee Dalali. Unaona bana? Lakini kilichofanyika pale ni kwamba tumefanyiwa fix. Uchaguzi ule sio halali na Mangungu sio kiongozi halali wa Simba. Mpaka leo mimi nitasema hivyo mpaka naingia kaburini. Hakushinda uchaguzi ule. Ulifanyika ujanja ujanja akaingia. Sasa kibaya zaidi, sawa wewe ushashinda kiujanja. Sasa basi waunganishe wana Simba, wameenda kufanya sherehe pale Valentine Magomeni. Anasema hivi, uliyekata naye kuni ndio unayekoka naye moto. Huyu ni kiongozi kweli?
Sijajua kwa upande wako wewe, maana unavyoona kama unamuona kama yeye sio kiongozi, lakini yeye mwenyewe huwezi jua amemaanisha kitu gani kupitia neno hilo.
Maana yake ni kwamba aliyokuwa nao upande wake ndio atakao kuwa nao. Wale ambao hawakuwa upande wake hatakuwa nao.
Ndio.
Kisiasa, hata kisiasa kiongozi unapokuwa unagombea uongozi lazima upate upinzani. Lakini ukishaingia madarakani unaunganisha, unawarudisha watu pamoja.
Unaona?
Ndio.
Hata Yanga wamefanya uchaguzi, lakini sasa hivi mbona wanaimba wimbo mmoja?
Na hapo hapo pia ukiwa kama mwanachama, je, kama uongozi unawatolea maoni gani katika usajili wao sasa ili baadaye muweze kuimarika na kikosi chenu cha Simba kirudi kukaa sawa?
Cha kwanza kabisa kwenye usajili, hata tusajili wachezaji washushwe na Mungu na mnyororo mpaka hapa. Tuambie wachezaji kawashusha Mungu, wanachezea Simba. Kwa uongozi huu tutafeli tu.
Ndio.
Watu wa kusajili wapo, wanaojua wachezaji wapo, na wewe unawajua kama mwandishi, nadhani unazama. Lakini kwa uongozi huu hata tuletewe kocha kutoka mbinguni anashushwa na Mwenyezi Mungu, na wachezaji 30 kutoka kwa Mungu ni bure tu.
Lakini na hapo Mo ametangaza kwamba yeye sasa hivi msimu huu ataweza kuingia mwenyewe sokoni. Kwa hiyo ina maana tayari uongozi ameshauona, kwa hiyo matokeo yake sasa amesimamia yeye sasa katika mstari wa mbele kwenye usajili ili Simba baadaye iweze kufanya vizuri.
Hizo taarifa nimezisikia, lakini mimi nangoja vitendo.
Ndio.
Nangoja vitendo. Kama kweli Mo ana option mbili.
Ndio.
Arudi pale awe mwenyekiti wa bodi mwenyewe kama alivyokuwa mwanzo, alivyokuwa mwenyekiti wa bodi. Wewe mwenyewe ni shahidi, tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Ndio.
Vikombe vyote mpaka vijiko tumechukua.
Ndio, ndio.
Unaona bwana? Lakini baada ya kutoka yeye akamweka Try Again.
Ndio, ndio.
Tumekosa ubingwa mara ya tatu sasa mfululizo. Na mimi nakuhakikishia mwandugu mwandishi, kama uongozi huu tutaenda nao tena mwakani hatuchukui ubingwa.
Kwa nini mnakuwa hamchukui ubingwa?
Nishakwambia uongozi ni mbovu na sio wa mpira, na ni wa binafsi.
Ndio. Kwa hiyo unashauri sana uongozi pale wa Simba wasiwepo.
Labda nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya sisi wanachama wa Simba kuwa na tunawapeleka mbio viongozi na kuzungumzia swala la katiba na nini na mapungufu yao, wakatuita leo gerezani pale, tukakaa nao. Baada ya kukaa nao wakasema wao tuafikiane na nini, tukafika muda kamati. Ndipo hapo akina ustazi walipoanza kutusaliti, wakaitwa wakapewa kababu. Ushaelewa bwana? Wakatusaliti. Try Again siku hiyo alituambia kwa maneno yake, na kama yeye kweli ni Muislamu na alienda hija, aliongea maneno yake leo gerezani pale, akasema kwamba Mo Dewji hatoi pesa.
Ndio, ndio.
Na kama Mo Dewji hatoi pesa na yeye ndio kakuweka wewe, kwa nini unaendelea kukaa? Utaendeshaje timu? Achia timu, mjiuzulu. Na kama mtu hakupi pesa na yeye kakuweka yeye, na maana hakutaki. Kwa nini uendelee kung'ang'ania? Unang'ang'ania nini? Ile timu ya familia.
Lakini hapo hapo pia Mo kama mdhamini, unaona naye ana kauli ya kusema, na hapo hapo pia si anaweza akamtoa huyo Try Again au aweze akamtoa mpaka nyumba na
Na ndio maana tunasema mwenye kuinusuru Simba ni Mohamed Dewji Mo, kwa sababu yeye ndiye amemweka Try Again.
Ndio.
Yule Mangungu sisi yule yuko kwenye imani yetu, sisi hatuna shida naye yule.
Ndio.
Yule sisi tutamuita tu kwenye mkutano, tunamfukuza kama mbwa.
Ndio, ndio.
Hatuna shaka naye kwa sababu yule tumemweka sisi, ingawa kimagumashi.
Ndio, ndio.
Tuna nguvu naye yule. Tutamwambia itisha mkutano, hataki tutaitisha, anataka tutaitisha. Tutamfukuza.
Wapenzi watazamaji, tukiwa na Faza yetu tupate muda kidogo, baadaye tunaweza tukarudi tena. Faza, ningependa na ningekuomba ni kuharakishe kidogo uendelee na kazi afu baadaye tutarudi.
Asante, nashukuru.
Ndio, ndio.
Tutaonana kipindi kijacho.
Asante.